Ismi Ali ibn Muhammad Mashango, akaftu amamakum uridu an akraa ilaikum mubtilatu sala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma mubtilatu sala, ni vitu gani vinavyotengua swala? Mubtilatuha, vitenguavyo swala, arba, viko vinne. Al-awwal al-kalamu al-abda, ya kwanza ni kuongea kwa makusudi katika swala. Athani thalathu harakati almutawaliyatin, ya pili ni kujishughulisha na jambo mara tatu mfululizo katika swala linaloharibu swala. Athalithu al-aklu wa shurb, ya tatu ni kula na kunywa katika swala. Arabiu tarku rukni min arkaniha, ya nne ni kuacha nguzo kati ya moja ya nguzo za swala. Au fawatu shartin min shurutiha, kutokuwepo sharti kati ya masharti ya swala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie, inna hadhihi salat la yaslihu fiha shay'un min kalami nnas, hakika hii swala haifai chochote katika maneno ya watu. Rawahu Bukhari wa Muslim. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Kam shurutu swala, kuna masharti mangapi ya swala? Shurutuha khamsatu, masharti yake ni matano. Al-awwal, sharti la kwanza, taharatu min alhadathi alakbar wal asghar, ni kujitoharisha kutokana na uchafu mdogo na uchafu mkubwa. Athani, taharatul badani wathaubi wal makani minan najasat. Athalithu, satrul aura. Arabi'u, maarifatu dukhuli alwaqt. Alkhamisu, istiqbalu alqibla. Waqala azza wa jalla, wa kuntum junaba fatahharu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ghabilu aljumaa ala kulli muhtalam. Waqala azza wa jalla, wa thiyabaka fatahhir. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ismi Abdurrahman Muhammad, waqaftu amamakum uridu an aqra ilaykum ala man tajibu salat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
As-salah ala man tajibu as-salah ala kulli muslimin balighin aqilin wa ala waliyin sabiyin an ya'murahu bis-salah ba'da tamami 7 sinina wa yadhribahu ala tarkiha ba'da kamali 10 sinin. Ad-dalil qala azza wa jalla fa aqimu salata inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta. Sura ya 4 aya 103. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bunyan islamu ala khams shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamu salah wa ita'u zakah wa saumu Ramadan wa hijjul bait. Wa billahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amamakum, nimesimama mbele yenu, uridu an aqraa ilaikum, ili niwasomeeni arkanul Islam, nguzo za Islam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mal Islam, ni nini Islam? Huwa dinu alladhi, ni dini ambayo ba'athallahu bihi, Mwenyezi Mungu alimtuma nayo Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muhammad rehma na amani zimfikie. Lihidayati nas, ili kuongoza watu, wasaadatihim, na kuwasaidia wao. Kam arkanul Islam, ni ngapi nguzo za Islam? Arkanul Islam khamsa, nguzo za Islam ni tano. Al-awalu, nguzo ya kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah, Ni kushuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na Muhammad ni mtume wake. Athani, nguzo ya pili, ikamu swala, kusimamisha swala. Athalithu, nguzo ya tatu, itau zaka, kutoa zaka. Arabiu, nguzo ya nne, saum Ramadhan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alkhamisu, nguzo ya tano, hijjul baiti lilmustati, kuhiji Maka kwa kila mwenye uwezo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi.
Billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Amma ba'd, ana ismi, jina langu naitwa Zuena binti Hassan Saza, Zuena mtoto wa Hassan Saza. Aqaftu amamakum, nimesimama mbele yenu. Uridu an aqra ilaikum, ili kuwasomeeni hadithu nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya mtume wetu rehma na amani zimfikie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Ibn Mas'ud radhi za Allah zimfikie amesema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, alaikum bisidiq, jipambeni na sifa ya ukweli, fa inna sidiq, hakika ya ukweli, yahdi ila albirri, humuongoza mtu katika wema, wa inna albirra, na hakika ya wema, yahdi ila aljanna, humuongoza mtu katika pepo. Wama yazalu rajulu yasduq, na hataacha mtu kusema ukweli, wayataharra sidq, na akajipamba na sifa ya ukweli, hata yuktabu inda Allahi siddiqan, isipokuwa huandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa ni mkweli. Wa iyyakum walkadhib, na jiepusheni na sifa ya uongo, fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, hakika ya uongo humuongoza mtu katika uovu. Wa innal fujura yahdi ila nnar, na hakika ya uovu humuongoza mtu katika moto. Wama yazalu rajulu yakdhib, na hataacha mtu kusema uongo, wayataharra alkadhib, na akajipamba na sifa ya uongo, hata yuktabu inda Allahi kadhaban, isipokuwa huandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa ni muongo. Muttafaqun alaihi. Hadithi hii imepokelewa na wanazuoni. Sharh, sherehe ya hadithi. Yahuthuna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, anatuhimiza mtume wetu rehma na amani ziwe juu yake, fi hadha alhadith, katika hadithi hii, ala iltizami sidq, juu ya kujilazimisha na ukweli. Wa huwa al-ikhbar, nayo ni kutoa habari, ma yuwafiqu alhaqiqiyya, zinazoafikiana na ukweli, min ghairi ziada, bila kuongeza, wala nuksan, na bila kupunguza. Idh anna sidq, ikiwa ukweli, yuwasilu ila almatlub, utamfikia mwenye kutafuta ukweli, min fi'li lkhairat, matendo mazuri ya kheri, wala amali salih, na vitendo vizuri, yakunu sababan, itakuwa ni sababu, fi najati sahibihi minan nar, katika kufaulu kwake kutokana na moto wa Jahannam, wa fauzihi bidari naim, na katika kufaulu kwake kuishi katika nyumba yenye neema. Waman taharra sidq, na mwenye kujipamba na sifa ya ukweli, fi aqwalihi, katika kauli zake, sara lahu khulqa, hugeuka kuwa ni tabia yake, wastahaka, na anastahili, an yusamma, kuitwa siddiqan, mkweli. Wayuhadhiruna sallallahu alayhi wasallam, na anatutahadharisha.
Yaudu ala sahibihi, madhara hayo humrudia mwenye kusema uongo. Bidharari lkabir, madhara hayo ni makubwa. Waman taamada alkadhib, na mwenye kuukumbatia uongo, wataharahu, na akajipamba nao, swara lahu khulqa, hugeuka kuwa ni tabia yake. Wastahaka, na anastahili, an yusama kadhaban, kuitwa muongo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum.
Haruna Sauko أقفت أمامكم أريد أن أقرأ إليكم سيرة النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دعوة جهر. استمرت الدعوة السرية، aliendelea kulingania kwa siri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam thalatha sanawati, kwa miaka mitatu. Ajaba fi athnaiha, walimwitikia wakati huo kathiran min al-ashrafi al-mawali, wengi miongoni mwa watukufu. Baada dhalika, baada ya kulingania kwa siri muda mrefu, amara sallallahu alayhi wasallam, aliamrisha Mtume rehma na amani ziwe juu yake, biljahri, kudhihirisha, biqaulihi taala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu, fasda bima tu'maru, fanya ulioamrishwa, wa a'ridhu anil mushrikin, na uwapuuze washirikina. Fasaida ala safa, na akapanda juu ya mlima, wanada qaumahu, na akawaita watu wake. Falamma ijtamau, na walipokusanyika, qala lahum, alisema kuambia, hal tusaddiqunani fima ukhbirukum bihi, je, mtaniamini kwa yale nitakayowaambia? Qalu jami'uhum, wote wakasema naam, ndio tutakuamini. Ma jarrabna alaika, hujawahi kusema uongo, mundhu nashatuka, toka unakuwa, ila al'an, mpaka sasa. Faqala sallallahu alayhi wasallam, alisema mjumbe wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, anqidhu anfusakum minan nar, ziokoeni nafsi zenu na moto wa Jahannam. Inni nadhirun lakum, mimi ni mwonyaji kwenu, min adhabin shadid, kutokana na adhabu kali. Faqala lahu ammuhu Abu Lahab, akasema baba yake mdogo Abu Lahab kumwambia Mtume, tabbalaka ya Muhammad, umeangamia ewe Muhammad. Ali hadha jamaatana, hichi ndicho ulichotuitia. Faanzala Allahu suratul Lahab, Mwenyezi Mungu akateremsha suratul Lahab. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabb, pana kuangamia mikono miwili ya Abu Lahab, naye amekwisha kuangamia. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, hayatamfaa mali yake wala alivyovichuma. Sayasla naran dhata lahab, na atauingia moto wenye mwako mkubwa kabisa. Wamraatuhu hammalatal hatab, na mkewe mchukuzi wa fitina fatani, naye atauingia moto huo. Fi jidiha hablum min masad, kama kwamba shingoni mwake iko kamba iliyosokotwa anaichukulia kuni za fitina hizo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum.
Allahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqa qadrihi wa miqdarihi alazim, ma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, Mi hapana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuweza kusimamia yale ambayo tumeyaona kwa vijana wetu. Nasema kwamba tumeweza kwa sababu ya ushirikiano tuliokuwa nao. Ushirikiano huu umeanza muda mrefu sana, na nikisema umeanza muda mrefu, nakumbuka mara ya kwanza kufungua msikiti wetu huu, mimi nilikuwa MC kama alivyo leo hapa Sheikh Kheri kulizungumzia jambo hili na tukafungua msikiti, lakini ilikuwa sio maonyesho kama haya, bali ilikuwa ni kuzindua msikiti wetu na kuweza kuanza kazi, na tukaazimia mambo mengi sana katika msikiti huu. Alhamdulillah, wakati huo mwenyekiti aliyekuwepo alikuwa ni mwanamke. Mwenyezi Mungu amrehemu, sasa hivi ameshafariki, amsamehe makosa yake. Na nishukuru kwamba Waislamu wa eneo hili wakaendelea kuusimamia msikiti huu na kuweza kuendeleza madrasa mpaka leo hii ni madrasa ya mfano. Pale kwangu nina madrasa lakini haina wanafunzi wengi kama hawa, ila lakini haina wanafunzi wadogo kama hawa. Kwa hiyo katika hili niwashukuru sana Waislamu wa eneo hili la Forest Mpya. Endeleeni kusimamia haya, ni mambo muhimu sana katika Uislamu, na ndio mwanzo ambapo tunajenga maadili mema katika vijana wetu. Leo hii serikali inapiga kelele sana swala la maadili mabovu yaliyopo kwa vijana wetu. Hili kila mmoja ni shahidi, kwa sababu mazingira sasa hivi yalivyo, basi watu wanakuwa ni wenye kukosa maadili mema. Tayari tunatengeneza panya rodi kwa sababu ya ukosefu wa maadili mema. Tayari wazazi ambao wamekosa maadili mema wanakuwa ni wenye kuwaua vijana wao pamoja na watoto wao. Tayari kukosekana kwa maadili mema, binti anakuwa ni mwenye kumuua mtoto kwa sababu amekosa maadili yaliyo mazuri. Kwa hiyo hawa leo ambao tunawalea katika maadili ya dini kama hivi, kesho na kesho kutwa ndio watakaokuwa wazazi, watakuwa ni viongozi, tayari watakuwa wanajitambua kwa sababu wamelelewa katika maadili yaliyo mazuri. Mwenyezi Mungu awajalie vijana wetu wawe ni vijana wazuri na taifa zuri la baadaye. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuamrisha tuwe katika makundi manne, na usiwe katika kundi la tano utaangamia. Na ni pale Mtume alaihi salatu wasalamu aliposema, kun aliman au mutaalliman au mustami'an au muhibba wala takun fil khamisan fatahlika. Kuwa mwanachuoni, uwe ni mwenye kufundisha kama ambavyo mashehe wangu wamewafundisha vijana wetu. Kama hukuwa ni mwanachuoni, basi jifundishe. Ukijifundisha ndio utautambua vizuri Uislamu wako. Utatambua kwa maana hili jema na hili ovu. Utajifunza maadili yaliyo mema, namna ya kuishi na watu utajifunza ndani ya Uislamu. Utajifunza ndani ya Uislamu namna ya kushirikiana katika biashara, na hutokuwa ni mwenye kuwa na tamaa na kumdhulumu mwenzako ambaye unashirikiana naye katika biashara. Jirani yako utajua namna gani ya kuishi naye ukijifunza. Kundi la tatu, unaambiwa uwe ni mwenye kusikiliza kama hukuja kujifunza. Mustamian, sikiliza mawaidha, sikiliza mashehe wanavyosema, hudhuria darsa ili uweze kujua kwamba kumbe hili halali na hili haramu. Unatakiwa ufanye hivyo kwa sababu hukuwa ni mwenye kusoma. Basi kusoma kwa aina nyingine ni kusikiliza. Lakini leo hii vijana wetu hawa pamoja na wazazi, mtazame katika TV, Kama itakuwa amefika katika chaneli ambayo inazungumzia mambo ya dini, mawaidha, atapita haraka sana sehemu hiyo. Hivyo ndivyo ilivyo. Wazazi tupo na hilo, tunakiri. Atapita haraka sana sehemu hiyo. Akifika katika chaneli moja, nisiiseme hiyo jina lake, ina filamu hizo masaa 24. Wenyewe wanasema kwamba ni ya kwao hiyo, wanaitunza. Ni ya kwao hiyo, wanaitunza. Sinema zetu. Sinema zetu ile haina taarifa ya habari, haina matangazo, ni hizo tu filamu mwanzo mwisho ambazo hazina maadili mema. Akifika hapo atatulia mtoto, na anaweza akakaa kwa masaa kadhaa anatazama, lakini hutomuona mtoto ameweka chaneli ambayo itakuwa ni yenye kumpa mawaidha ya dini ya Kiislamu. Ukimwona mtoto wako namna hiyo, basi hebu jitahidi kumwambia kwamba ukifika sehemu hii nayo pia ni muhimu, hebu msikilize Shekhe Rusaganya yule pale anasemaje, msikilize yule shekhe anasemaje. Angalau itakuwa na wewe unaendelea kuwasaidia mashehe ambao wanafundisha maadili katika mazingira ya madrasa. Lakini nyumbani kwako mzazi, usisahau na wewe kumfundisha kijana wako maadili yaliyo mema. Lakini kundi la nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, au muhibban, basi wewe ni mwenye kupenda. Kama hujajifunza, basi wewe ni mwenye kupenda, kuwapenda wanachuoni, wewe ni mwenye kuwapenda wale wanaojifundisha dini, wewe ni mwenye kuwapenda wale watu wa dini. Lakini wakati huo wewe unawachukia mpaka wanazuoni. Ukimwona unasema da, yule shekhe akija hapa tayari atazungumza matatizo yake. Unaanza kumchukia kabla hajafika na kueleza kile ambacho pengine anakufikishia nyumbani kwako. Mtume alayhi salatu wasalamu akasema, wala takun fil khamisan fatahlik, usiwe katika kundi la tano utaangamia. Kundi la tano maana yake wewe sio mwanachuoni, wewe maana yake sio mwenye kujifundisha, si mwenye kusikiliza, na wala sio mwenye wala kupenda. Maana yake haupo katika haya makundi manne, wewe upo tofauti kabisa na makundi manne. Hilo ni kundi la tano ambalo ni baya. Hutakiwi kuwa katika mazingira ya namna hiyo. Ndugu zangu, wazazi wenzangu, shikamaneni sana na kuwalea watoto wetu katika maadili yaliyo mazuri. Mafunzo yanaanzia hapa nyumbani, yanaanzia katika familia, baba na mama, alafu yake mwalimu anakuwa ni mwenye kuyaendeleza vizuri. Kwa kufanya hivyo, itakuwa tunawalea watoto wetu katika maadili ambayo yataweza kuwafanya hata kesho na kesho kutwa wewe mzazi ukathaminiwa na mtoto kwamba huyu ni mzazi na ninapaswa nimlee kama alivyonilea. Napaswa vile vile nimheshimu kama mzazi wangu, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo ambavyo ameniamrisha kuweza kuwatii wazazi wawili. Lakini ikiwa halitambui hilo, ndo ataomba dua kwamba wewe ufe haraka ili aweze kurithi nyumba, si ndio wazazi eh? Ataomba dua kwamba huyu hawahi kuondoka ili nitawale mimi. Huyo tayari manake amekosa maadili yaliyo mazuri. Tunashuhudia wangapi ambao wanafanya mambo kama haya. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, awape vijana wetu fahamu nzuri, na alhamdulillah mengi wameyasoma yaliyo mazuri, wametukumbusha. Na nilikuwa nikifurahi hapa mpaka wengine namna wanavyosoma, basi nakumbuka na mimi katika ule ujana wangu kusema kwamba alhamdulillah wanasoma vizuri, manake wamejengwa vizuri na walimu wao. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ala rasulil karim, ama baadu. Mheshimiwa mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa pamoja na mwenyekiti wa umoja maimamu Shekh Iddy Ali Tuwa, Mheshimiwa mjumbe wa baraza la mashekhe wilaya na shekhe wa kata ya Nzovwe Shekh Yahaya, waheshimiwa mashekhe wa kata mliokuwepo hapa, waheshimiwa maimamu mliokuwepo hapa, waheshimiwa walimu wa madrasa mliokuwepo hapa, Mheshimiwa mwenyekiti katibu wa msikiti pamoja na kamati ya maandalizi, nipende vile vile kwamba kutambua uwepo wa JUAKITA, jumuiya ya kina mama wilaya. Taomba baadaye atajitambulisha, Kwa sababu kina mama mko hapa muweze kuwatambua. Waheshimiwa wazazi, walezi mliokuja katika kuwasikiliza vijana wenu au vijana wetu hapa, awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutukutanisha katika siku yetu hii ya leo katika shughuli hii ambayo ni shughuli tukufu kabisa ya kuweza kuona watoto wetu kwamba yale waliojifunza tokea Januari mpaka kufikia mwezi huu wa 12. Bila shaka kwamba tumeweza kuyaona. Niwashukuru sana kwanza kwa mwaliko wa kuweza kutualika. Wenzangu niliokuja nao nafikiri wamekwisha tangulia, wamekwisha sema ya kusema. Mimi nimesimama hapa, kazi yangu ni ndogo tu kuhusiana na elimu kwamba tumezungumzwa na mashehe, vile vile watoto wetu kwamba wamezungumza. Kwa hiyo kwa uchache tu kwamba sisi sote tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. La pili, niwapongeze sana wazazi wa mji huu wa Forest Mpya au wa eneo hili la Forest Mpya, pamoja na walimu wenu wa madrasa pamoja na wanafunzi. Kuwepo kwa watoto wengi kiasi hiki ni kwamba mnashirikiana vizuri na walimu wenu. Maeneo mengi sana kwamba watoto kwamba madrasa hawafiki na hata walimu vile vile kwamba wamekimbia, lakini nyinyi tokea mlipoanza kuwa na mahafali haya, nafikiri kwamba kila mwaka naona pana ongezeko la watoto. Mwaka jana watoto kidogo walikuwa wachache, lakini mwaka huu umeongezeka kiasi ambacho kwamba forest ya Mzumbe watoto sasa hivi kwamba hamna kabisa. Forest ya Mahakama Kuu kule wako wachache kama alivyosema Sheikh Idi, lakini nyinyi huko alhamdulillah kwamba watoto wako wengi. Bila shaka kwamba wazazi mmejitambua na vile vile kwamba mmefahamu kwamba nini muhimu wa kuweza angalau kuwasimamia watoto wetu hawa. Lakini vile vile kwamba niwapongeze sana kina mama. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba al-ummu madarasa, kwamba mama ni chuo, mama ni madrasa. Kweli kabisa kwamba leo tumeona kwamba hapa kina mama wakiwa sawasawa, kweli kabisa kwamba tayari kuwa hawa ni wanini, walimu wa kwanza kabisa kabisa, si katika kutunza, si katika kuangalia watoto. Bila shaka kwamba kina baba hawa wakitoka asubuhi mpaka jioni, wengine wanarudi hapa, wanatoka majogoo, wanarudi alfajiri, hawajui kwamba watoto wameshindaje, lakini kwa kuwa kina mama kwamba wako madhubuti, wako vizuri, ndio maana kwamba tukaona kwamba leo watoto wetu wanasoma vizuri. Wametueleza nguzo za Uislamu, wametueleza nguzo za imani, wametueleza uwajibu wa nini, wajibu wa swala, wametueleza kwamba uadilifu, wametueleza kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wametueleza kwamba sira za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yote haya katika nyanja zote hizi, maana yake kwamba watoto hawa kama watakuwa nayo, maana yake tayari kwamba tunatengeneza kundi zuri kabisa ambalo litakuja kuinua Uislamu mbele, kwamba na wenyewe watakapokuwa na familia zao kwamba watazisimamia vizuri kama walivyosimamia wao. Lakini kuna mwanafunzi wetu mmoja hapa mwishoni mwishoni hapa katukumbusha kwamba uadilifu. Uadilifu maana yake kwamba ni pamoja na kusimamia watoto wetu katika madrasa, katika shule za misingi, sekondari, maadili, kwamba yote haya tutakapokuwa tunatekeleza, maana yake kwamba ndio tunaambiwa kwamba tumeingia katika uadilifu. Wazazi, walezi, niwakumbushe tu kwamba hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anasema kwamba hakumpa zawadi mzazi mtoto wake zawadi iliyokuwa bora kabisa ya maisha kuliko kumfundisha mtoto wake tabia nzuri. Tabia nzuri ni ataipata wapi? Tabia nzuri maana yake kwamba anaipata humu madrasa.
Leo kwamba tukiona kwamba vijana wetu wako sekondari kwamba maadili yamekosekana, maana yake kwamba hawakupita madrasa. Kwa hiyo kumrekebisha kule itokee tu kama Mwenyezi Mungu kwamba alete kheri zake. Lakini kama atarekebishwa kwa mwenye umri huu, kama alivyozungumza Sheikh Msafiri kwamba tunapita katika maeneo matatu. Eneo muhimu sana kwamba ni hili ambalo watoto wetu hawa walipokuwa wamefikia, kwamba katika eneo hili kwamba tukalisimamia vizuri, basi na imani kabisa kwamba watakapotoka hapa wakafika hata kiwango cha shule ya sekondari, bila shaka kwamba wewe mzazi hutapata tabu. Hutasikia kesi ya mtoto wako kwamba anavuta bangi, hutasikia kesi kwamba mtoto wako kwamba si amekuwa panyarodi, hutasikia kwamba mtoto wako si amekuwa mwizi. Yote haya kwamba hutaisikia. Sasa lakini wazazi vile vile kwamba haya wanajifundisha watoto wetu haya madrasa, tunatakiwa kwamba na sisi tuwe nayo. Kuna kijana mmoja katika wanafunzi waliokuwa wamepita kwamba alikuwa anakwenda madrasa ye mwenyewe tu, wazazi wake kwamba hawana habari. Wakifika nyumbani watoto wazazi wake wanapika pombe, wanakunywa pombe, yani hawapo kabisa kwenye nani, kwenye dini. Lakini mtoto akifika ni mtoto amehifadhi Qur'ani vizuri, lakini kwa sababu wa kule nyumbani kwamba hakuko vizuri, na mtoto naye akifika pale kwamba yale aliyojifundisha kwamba hayafanyi kazi. Mfano kwamba watoto wajifundisha kwamba kuswali. Sasa anarudi nyumbani, muda wa magharibi umefika, tunatakiwa kwamba aone kwamba wewe, akuone mama unaswali, akuone kwamba baba unaswali, na yeye kwamba aswali, kwamba ajifunze yale aliyojifunza madrasa. Sasa anakuta kwamba hakuna, maana yake kwamba yale anajifundisha naye anapotea. Sasa kijana huyu naye alikuwa hivyo hivyo kwamba anajifundisha, amehifadhi vizuri Qur'ani yake, lakini akifika nyumbani anaungana na makundi ambayo hayako vizuri. Vijana wenzake wanaambia bwana vuta kidogo, anavuta naye bangi kidogo. Sasa ikafika siku ya siku kwamba kutokana na wazee wa msikiti kama hapa hivi, wameamini kwamba kijana wetu bwana yuko vizuri. Kumbe kijana siku amekuja siku ya Ijumaa kavuta bangi, zimeshakolea vizuri kabisa, amesoma alhamdu vizuri, wala dhalin, maamuma huku kwamba amin. Akasikia sauti kubwa tena, akarudia tena wala dhalin. Wazazi wengine akaitikia amin. Akapiga tena ya tatu wala dhalin. Waumini sasa ndio wakaanza kusema sasa, huyu kijana mwendo wazimu ni. Kumbe tumesalisha na nini na nini na mlevi hapa na nini na mlevi hapa. Kwa hiyo swala ile ikavurugika. Mtoto anasoma vizuri sana, lakini kwa sababu kule nyumbani kule kwamba mazingira ya kule kwamba hayako vizuri, basi unakuta kwamba haya anayosoma yanaishia tu kwamba nini, yanaishia nini, yanaishia mtaani. Kwa hiyo wazazi walezi kwamba ninawahusia kwamba haya wanajifundisha watoto wetu hawa, haya wanajifundisha hao jukuu zetu hawa, basi wanaporudi nyumbani kwamba wakute kwamba na sisi tunayafanya. Mfano kwamba mtoto hapa anajifundisha uadilifu, kwamba uadilifu kwamba ni kuweka kila kitu mahala pake, lakini anafika nyumbani pale, mama wewe umekopa vikoba vyako, sio upeleka hela kwenye vikoba huko, anakuja mtu anagonga gong gong gong, unachukua dirishani, unaona kwamba huyu amekuja kuchukua hela ya kikoba, usijaenda kule. Unamtuma mtoto, kamwambie mama hayupo, kamwambie mama hayupo. Sasa itokee tu bahati mbaya kwamba na watoto nao kwamba mtoto naye anakwenda kule, anaenda anambia sema mama kaniambia mama hayupo. Yaani mtoto anaenda kumwambia kwamba mama kasema mama hayupo. Yeye huku kajifundisha kwamba unatakiwa kwamba uwe mkweli, lakini hivyo nyumbani kule kwamba uongo kwamba tumebadilisha kwamba ndio tumefanya kwamba ndio kweli, na ukweli tumefanyisha kwamba nini kuwa uongo. Kwa hiyo mtoto naye huyu lazima atakuwa mwongo. Amejifundisha huku kwamba kumtukana mwenyewe, kumtukana mwenzake, kumpiga mwenzake, kuchukua cha mwenzake, huku kwamba anaambia kwamba ni haramu. Anasoma hadithi, anasoma naye, lakini nyumbani kule kwamba sisi wazazi waongo, sisi wazazi walevi, sisi wazazi kwamba wezi, baba mwenyewe baba mwizi, wanakuja kumtafuta nani, wanakuja kumtafuta nini watu huko. Akifika pale mama anasema baba haipo, tokea alipotoka ameenda Dar es Salaam, lakini yupo ndani. Mtoto huyo kwamba anajifundisha ala, kumbe hili ni sahihi.
Kudanganya, kumbe ni kweli. Hali ya kuwa Mtume anasema kwamba alkadhabu haramun walau kana mizah, kwamba kusema uongo kwamba ni haramu, ijapo kwamba nini unasemea tu kwamba ni mzaha, lakini ni haramu. Kwa hiyo mimi ni wazazi kwamba ninahusieni pamoja na kujihusia mimi mwenyewe kwamba wale ambao wana watoto wahakikishe kwamba yale wanajifundisha vile vile kwamba na nyumbani vile vile kwamba tunaenda nayo. Lakini kwa wale wazazi ambao kwamba watoto wao kwamba hawaji madrasa, ninaomba kwamba kuanzia leo umeona kwamba watoto wenzako kwamba wamejifundisha Uislamu wao, sasa na wewe walete wale wa kwako, wale wa kwako nao wajifundishe. Mafundisho yanatuambia kwamba hivi mtoto utakapomuuliza kwamba utakapompa kwamba labda umpe chungwa alafu kampa na mkaa wa moto akachukua chungwa, basi huyo anatakiwa kwamba sasa uanze kumfundisha kwamba aanze kwamba unifundisha kwamba labda kwa dua ya kula bismillah. Tunaona wenzetu kwamba vitoto vidogo dogo namna hii vimevalishwa rozari vinakwenda kule, vimefundishwa pale chekechea pale, vinarudi pale, vinataka kula chakula, vinafunga macho, tuombe. Kwa